Wewe hujui kama mke wako kauliwa na kauliwa na watu hapa mtaani, hujui? Unakaa kushangaa shangaa tu, aendelee kushangaa hivyo hivyo. Baada ufanye utaratibu mke wako arudi, unakaa una ah.
Hivi unajua mwanamke wewe nyoka eh? Unajua wewe mwanamke kama wewe ni shetani eh? Wewe mbona mgombanishi hivyo? Alafu unajua kama ndio sababu mimi mke wangu kufariki.
We! Baba koma. Tena koma. Huyo mke wako kafa kwa ajili ya umalaya wake. Umesikia? Alafu masuala kuniambia mimi eti oh umeweza kusababisha mke wangu afe. Mimi siwezi kusababisha mke wako afe. Kafa kwa ajili ya umalaya wake. Kwani wewe hujui? Hujui?
Wewe unaniambiaje mimi? Wewe nitakuchapa makofi wewe mbele za watu hapo, unajua wewe mtoto wewe.
Sikia nikwambie, huyo mkeo unayesema wewe kafa kwa umalaya yake yeye mwenyewe, sio mimi.
Wewe unaniambiaje mimi?
Niache. Niache. Kafa kwa umalaya yake mwenyewe, kwani uongo? Nani asojua?
Aliyesema ndoa ndoana, naamini wanayopitia maumivu kwenye moyo imejazana, yani mazito ninayopitia. Kutoa machozi yanabubujika, nyumba moto kawanja vita, nielezwa pi nimekosa nisamehe. Samini mapenzi ndo yamekwisha, halali umeibatilisha, safari ndo umekatisha.
Wewe unakujaje msibani huko uchi hivyo?
Mimi siko uchi.
Hebu kavae nguo bana. Ushati umeweka begani, viatu umeshikilia na mpenzi wako. Hebu kavae nguo bana.
Lazima nile, nakwambia. Nakula leo.
Na mjitu mingine ushalewa tayari unawaza kula tu. Hebu nenda kavae nguo bana. Toka.
Kwenda bana.
Toka bana.
Na lazima nile.
Toka.
Acha hizo bana.
Toka.
Uchoyo.
Toka.
Uchoyo.
Aliyesema ndoa ndoana, naamini kwa nayopitia, maumivu kwenye moyo yamejazana, yani mazito ninayopitia.
Sije mkaanza mambo yenu ya kipumbavu.
Mke wangu sikiliza. Unajua huko tulikotoka tumefukuzwa kwa ajili ya kodi. Sasa ile mikelele mikelele yako iishie huko huko. Hapa tumestiriwa na rafiki yangu Remix ambaye nimesoma naye.
Hey, baba kelele, nishakuelewa. Toka kule unaongea mpaka tumefika hapa. Kwa kama tunaenda twende, kama tunaendelea kusimama hapa tuendelee kusimama.
Aliyesema ndoa ndoana, naamini kwa nayopitia, maumivu kwenye moyo yamejazana, yani mazito ninayopitia. Kutoa machozi yanabubujika, nyumba moto kawanja vita, nielezwa pi nimekosa nisamehe. Samini mapenzi ndo yamekwisha, halali umeibatilisha, safari ndo umekatisha. Wewe zina nini mamani, unakosa furaha kisa hizo karata, una sina furaha
Billahi. Yaani huyu si chau huyu. Hey, kaya bananga. Yaani hapa moja moja linafika sehemu husika. Mbwa huyu kumbe anazurura. Anakuja huku ndichi kukutana na huyu taila wake. Shughuli mnayo.
Aliyesema ndoa ndoana, naamini kwa nayopitia, maumivu kwenye moyo yamejazana, yani mazito ninayopitia, kutoa machozi.
Mke wangu, najua nimekukosea mambo mengi sana, kwa hiyo naomba unisamehe, na safari hii nimekuja kitofauti kabisa. Nitakutimizia mambo yote ambayo nilikuwa naenda kinyume na wewe mke wangu.
Mume wangu, umenidharau kwa muda mrefu sana. Yaani kwa leo unataka nijirudi kwa maneno matupu.
Sikia Davo. Tena sikia rafiki yangu kipenzi, nisikize kwa makini sana. Mwanamke ni kioo chako. Alafu kikivunja utabaki na makovu. Sijui umenielewa? Mwanamke anahitaji vitu vipya kila siku. Inatakiwa unamletea zawadi mara kwa mara, ambao kwa kizungu wanaita magift. Umeelewa? Afu neno nakupenda lisiishe mdomoni.
Lakini ndugu yangu Bonge, hayo yote mimi nimekuwa nikifanya, lakini jitihada zangu hazikuzaa matunda kabisa.
Yote tisa kipenzi, rafiki yangu. Shika hiki hapa. Hicho ni kitabu cha mapenzi. Ukikisoma na mimi utakielewa. Na utakielewa vizuri. Tenga muda wako vizuri ukisoma, utanikumbuka.
Basi.
Mimi napenda hapa nikute chai. Yaani sitaki mimi magomvi magomvi kama
Kweli eh?
Basi poa shemeji yangu. Umenuna. Haya.
Binadamu amkomai mwana amkoma binadamu amkomai mwana amkoma binadamu amkomai mwana amkoma.
Karibu sana binti. Karibu sana. Inaonekana na matatizo makubwa sana kijana yako.
Ana matatizo mganga, kama unavyomuona.
Mambo ya dunia hii, binadamu. Ila naweza pona. Naweza pona. Karibu.
Mtaalamu, kama unavyomuona huyu unahitaji umtibie apone, arudi kwenye hali yake.
Sawa. Ni jambo dogo. Umefika. Jambo dogo.
Aya binadamu amkomai mwana amkoma ya binadamu amkomai mwana amkoma ya binadamu amkomai mwana amkoma ya binadamu amkomai mwana amkoma aya binadamu amkomai mwana amkoma ya binadamu amkomai mwana amkoma ya binadamu amkomai mwana amkoma ya binadamu komai mwana amkoma aya binadamu amkomai mwana amkoma ya binadamu amkomai mwana amkoma ya binadamu amkomai mwana amkoma ya binadamu amkomai mwana wamkomai mwana wamkomai mwana oh wamkomai mwana wamkomai mwana oh wamkomai mwana wamkomai mwana oh.
Jamani, mbona sielewi hapa?
Tulia kijana, tulia kijana.
Nimefikaje fikaje na mbona mazingira yananichanganya haya?
Tulia kijana, uko sehemu salama. Kijana wewe naletwa hapa yuko na matatizo makubwa sana. Nakuja hapa jitambue kabisa.
Ndugu yako naleta hii hapa, wewe jitambue kabisa. Naona hii kwenye kichwa yako. Nini?
Nyoyo.
Naweka wewe kwenye kichwa yako. Nilikuja hapa na tatizo yake. Akili yako iko timamu kabisa. Naleta ndugu yako kuja tibia wewe. Naomba si kitu kimoja kijana. Mimi natibia wewe napona. Lakini pana toka hapa, enda huko barabarani ama nyumbani. Heshimu kila moja.
Aya binadamu wamkomai mwana wamkomai ya binadamu wamkomai mwana wamkomai ya binadamu wamkomai mwana wamkomai ya binadamu wamkomai mwana wamkoma.
Binti, kazi yako inakamilika kama ambavyo naona. Kijana yako iko salama. Hivyo naweza kwenda.
Asante mganga.
Naweza kwenda. Tanipa majibu kama taendelea kuwa sawa ama takuwa na shida nyingine yoyote. Karibuni sana.
Asante.
Kijana, pole sana. Ja dunia. Heshimu kila mtu. Heshimu kila mtu kwa nafasi yake. Sidharau mtoto, sidharau mkubwa. Nasikia?
Nasikia mganga.
Naweza kwenda.
Aya binadamu wamkomai mwana wamkomai ya binadamu wamkomai mwana wamkomai ya binadamu
Mume wangu ni wewe unaota?
Mimi?
Maki sio kawaida yako. Maana hichi kitu kijitokea kwenye maisha yangu toka mimi na tumeoana.
Ah, mke wangu. Ah, kupika kanifundisha Omari Madevu. Unaona? Lakini tuachane nayo. Mke wangu, nimejifunza nilipokuwa nakosea. Ah, ndio maana nimeamua kujirekebisha.
Kweli?
Unaona eh? Kwa nahitaji niweke sawa mambo haya. Kwa nahitaji nikupende kuanzia sasa, pia nikuheshimishe kwa mashoga zako. Kila ninapopita waseme mume wa fulani yule, na wewe unapopita waseme mke wa fulani yule. Hiyo sitakuwa imekaa poa eh?
Mimi nitafurahi sana, maana ndio kitu nilichokuwa nakitaka.
Kweli? Basi nikisi.
Wow! Davo huyo.
Bonge.
Natumai kitabu changu kimezaa matunda. Nilikwambia utanikumbuka, umeamini eh? Sasa hayo ndio maisha wanaoishi wanandoa. Habari za viboko, bye bye. Ah, mimi nilikuwa napita tu, endeleeni.
Hamna, tushamaliza.
Ah, asante sana. Takuja baadaye.
Tushamaliza.
Ah, mimi nitakuja baadaye, nitakuja baadaye.
Sawa.
Aliyesema ndoa ndoana, naamini kwa nayopitia, maumivu kwenye moyo yamejazana, yani mazito
Hey, awamu hii nimefurahi sana. Awamu hii ehe, kweli chau ni chau. Umekaa kwenye ubora wako mama, una baya.
Hivi blaza, wewe mwanangu bwana tumbo kubwa sana alafu mambo ya kupita.
Yatanipitaje kwa mfano?
Wewe mtoto wa kiume kuna mengine kaza.
Sio kwa hili. Ili alipiti hivi hivi. Huu mwaka 2025, yani ni mwendo wa mwi mwa mwa mwi.
Hivi unamuelewa?
Na ninalo hili.
Achana naye.
Huyo nesi anatumia vidonge huyo.
Achana naye bwana, atajua mwenyewe.
Fresh. Tunaingia nalo hili. Kuma babake.
Karata, karata.
Makawa mwanangu.
Fresh mwanangu.
Oa kama mbele. Oa uonekane mchafu wangu.
Fresh kabisa. Mwanangu nipo, ndo maana leo nimeamua nije hapa.
Ah, sema wewe ngosha unazingua wewe.
Mimi nipo. Sasa kwani kinachozingua nini kwani?
Wewe ngosha unarusha.
Mimi nipo.
Maskani utokei babu maskani.
Hebu rusha hilo fegi mwanangu kwanza.
Gafu basi. Oa.
Hebu rusha hilo fegi mwanangu.
Ngoja mwanangu cha Arusha hichi ujue.
Rusha hilo. Sasa wewe unazingua nini wewe?
Wewe unakujaga ununuagi dawa babu, ukifika tu ile rusha rusha. Hujui sheria ya kijiwe ni mjomba.
Ah, tatizo leo ushasahau huko mambo yetu.
Oa mchiziboti kaingia wewe hapo sasa.
Ah.
Oya we cheupe.
Oa.
Vipi hapo?
Kama kaa mwanangu.
Godo godo godongo.
Shwari.
Nakubali.
Tali sana. Sema nini wanangu?
Mwenyewe.
Oa.
Ah, see, nchi imesimama.
Ah we.
Wow.
Mimi nina vitu ambavyo kukaa navyo tu ni historia tosha.
Ndio.
Oya, we jamaa we.
Kukaa navyo tu.
Na kwa nini?
Sio unaniamini, niko full mkoba hapa. Yaani hapa nina vitu kimekaa huku vikaama, vikaja na huku vikakaa vizuri, kingine kikashuka kwenye kitambi. Yaani very comfortable.
Nakubali mwanangu.
Yote baba.
Sema nini?
Oya.
Yule mwamba yule nani yule remix yule.
Yule jamaa yule aliyokuwa kichaa.
Yeah.
Yes. Huyo huyo.
Hata sasa mataila tena mwanangu.
Aku babake. Wewe uelewi?
Eh.
Tulia nikumwagie huu na kumwagia upande huu ujue.
Ndo moyo.
Sio huku kuna wa huku.
Oya.
Nakubali.
Ehe.
Ongea kieleweke mwanangu.
Okay. Yule mwamba nimemkuta na yule bishosti nani yule?
Ishosi shakuga na kidem fulani hivi kile kisha usiku kile.
Nani wewe?
Hicho cha usiku.
Oya.
Lakini mwamba yuko bado chizi ujue.
Wewe.
Yule taila yule.
Chizi chizi kweli eh. Nikasema cha usiku. What is this na machizi mtoto huyu?
Jamaa ananifurahisha kinoma huyo.
Lakini nikasema isiwe kesi, lazima nilichimbe chimbe.
Oya.
Pasua mwanangu, pasua hiyo.
Leo katika kupita pita tata tata, hey, maktaba ya kichwa ikaniambia pita nyumbani kwa Remix wewe, japo chizi pita hivyo hivyo.
Ndio.
Nikapita. Ile napita tu ile mwa nakutana na Remix huyu hapa mzee.
Ukapita mwanangu.
Ni mzima.
Wewe.
Akupiga chupa au kafanyeje?
Yule jamaa.
Mzima. Sikiliza, naambia ni mzima. Yaani mzima piu.
Acha stori hizo mwanangu.
Ukiachana mzima sasa. Yule binti yule niliyokutana naye yule kipindi chizi cha usiku yuko katulia tuli.
Eh.
Alafu mwanangu sio amekufa, yaani amekaa kimaaba mkao fulani hivi wa Valentine Day kwa babake.
Amekufa au kafanyeje? Mbona utueleweshi? Boss niambie mwanangu.
Yule jamaa
He?
Oa huyu mbona kama anachoma?
Nikasema labda nihakikishe, nikawachekecha. Wakajaa.
Oa.
Nikasema huyu mwamba mzima.
Hi?
He?
Yule jamaa amepona yule.
Wewe vipi?
Yule jamaa mimi siku hiyo nimempita kule ipo chizi akalala barabarani. Leo kapona.
Sasa hiyo nao hapa mimi ni habari nyeti. Kama vipi? Nyinyi nyanyukeni hapo mkamchungulie mwaneno alafu muone. Alafu ile cha usiku ule. Ah, mwanangu kalavu, yani yuko kimromantiki kabisa. Sema mimi nawaacha.
Sawa mwanangu, sema nini? We mwanangu, mimi sikuamini. Mimi paka leo napita mpaka nipite kwa Remix mwenyewe.
Tatizo rangi bro.
Oa mimi nakwambia.
Lazima usiniamini. Mimi naondoka.
Oya cheupe.
Nyanyuka twende kama una jeuri.
Oa.
Hebu twende mwanangu tukashuhudie.
Wewe twende mwanangu, kwa vipi?
Oh abaya mama oh, oh abaya mama oh. Oh abaya mama oh, wamkoma mwana oh. Oh abaya mama oh, oh wamkoma mwana oh.
Karibu binti. Karibu binti. Karibu. Kusaidia nini?
Mganga, mimi nimerudi tena. Ile dawa ulionipa kipindi kile ilinisaidia, lakini nataka tena nyingine. Nataka nimmalize kabisa ili zile mali zake niwe mimi mlisi.
Nataka risi mali.
Ndiyo.
Oh abaya baba oh, oh wamkoma mwana oh, binadamu abaya mama oh, oh wamkoma mwana ah.
Sikia binti, nawezekana jambo dogo sana. Mefika hapa kwa mkuru, Hii dawa binti, shariti lake nenda ekea hiyo kwenye chakula, ila isishie na mutu, yani isishie na mutu, ikure yenyewe tu. Unanielewa? Oh. Oh, abaya mama, oh, oh, amkoma mwana, oh, oh, abaya mama, oh. Fanya hivyo binti, zingatia masharti.
Sawa mtaalamu.
Naweza kwenda, kifanikiwa taleta pesa.
Sawa.
Wow, mke wangu.
Leo nimekutengenezea juisi hapa nzito, imejaa kila kitu, ukwaju nini.
Amada ameanza lini sasa?
Tumeanza leo.
Haya, sawa.
Wewe unataka kumpa nini mume wangu? Naomba sema kila kitu chokuwa umekifanya. Akamwambie.
Kwani umefanya nini mke wangu?
Mungu naomba nisamehe. Nisamehe. Mimi ndo nilioshiriki kumuua marehemu mke wako.
Unachosema unamaanisha?
Ndiyo. Pia hata ulivyomfumania ni mimi. Mganga alitengeneza dawa ili apate mwanaume mwingine.
Kumbe ni wanawake ni nyoka. Kumbe unanipeleka kwa mganga, kumbe lenu ni moja.
Hapana, shetani alinipitia.
Bado hujamaliza, bado moja. Na uchizi kamtia nani huyo?
Pia nilienda kwa mganga ili uwe mwehu.
Ha! Yaani kumbe ni chizi. Nilikuwa nao wewe ndo sababu.
Nilichukua hii nyumba na mali zote.
Kwa hizi mali ndo zinakutoa roho wewe. Sio mpumbavu sasa. Humu ndani mimi sikuhitaji mwanamke mchawi.